Ligi kuu ya soka ya wanawake imeendelea siku ya hii leo kwa mchezo mmoja kupigwa hapa katika dimba hili la Nyamagana hapa jijini Mwanza, ambapo Alliance Girls walikuwa na kibarua mbele ya Gates Program kutokea Dodoma, ambapo Alliance wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la mkwaju wa penalty walilolipata kipindi cha pili. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamezungumza. Mwalimu, hongera kwa mchezo, mmepata ushindi siku ya leo mbele ya Gates Program. Cha kwanza nataka kusikia neno lako baada ya ushindi. Utaanza kutuambia jina lako mwalimu.
Kwa majina naitwa Sultani Juma Usmani. Kwanza tunashukuru, ushindi ni ushindi, hata ukipata goli moja. Cha muhimu ni pointi tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunazitaka pointi tatu, tumezipata. Lakini ndio hivyo, kuna siku unakuta unapoteza nafasi nyingi. Kama leo timu yangu imepoteza nafasi nyingi sana wapinzani, kwa sababu tulikuwa tupo kwao muda wote, lakini zile nafasi ambazo tumezipata tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema tunarudi katika kiwanja cha mazoezi kwenda kurekebisha hayo makosa, hizo nafasi ambazo tunazipata, ili mechi ijayo hizo nafasi tukizipata basi ziwe goli. Lakini tunashukuru tumepata pointi tatu.
Mwalimu, umekiri hapa off mic kwamba timu yako leo ilikuwa chini sana.
Yeah.
Pengine shida unahisi ni nini? Kukosa mechi za kiushindani hivi karibuni?
Hilo nalo linachangia kwa sababu timu nani ligi inasimama sana. Kwa hiyo unasimama ule morali mpaka unaenda baadaye unabadilika ni hivyo. Kwa hiyo hizi break zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kuna wakati unaona timu kama ilikuwa juu, kuna wakati ina drop. Na hawa ni watoto wa kike. Kwa hiyo yani wakikaa sana bila kucheza hivyo, kwa hiyo kila mara wanatakiwa wapate game, wacheze game za ushindani. Kwa hiyo game za ushindani tunazikosa, kwa hiyo tunapokosa madhara yake inakuwa ndio hivyo. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu, game imesha salama na pointi tatu tumezipata.
Pengine Alliance kwa sasa kuwakosa baadhi ya nyota wake ambao walikwenda national team na sijawaona kwenye mchezo wa leo. Wameathiri vipi mbinu zako mwalimu?
Tunapokuwa na wachezaji tunasajili wachezaji wengi. Kwa hiyo wao waliokuwepo wakiwa wapo, wengine wanatakiwa nafasi, wakizipata basi wazifanyie kazi. Kwa hiyo wale ambao wamezipata nafasi wanatakiwa wazifanyie kazi. Wasipozifanyia kazi bado tutaendelea kuwaona wale muhimu. Lakini yote kwa yote hao waliokuwepo wamejitahidi kwa kiasi chao, wamepigana vya kutosha, lakini ni hivyo, haikuwa bahati yao hizo nafasi kuwa goli.
Malengo ya Alliance Girls na ukitizama msimamo wa ligi ya wanawake kwa sasa na malengo mliokuwa mmejiwekea, mnaona mnaweza mkayakamilisha kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi lengo kuu lilikuwa timu ibaki, na mpaka sasa hivi nadhani timu imebaki na timu ipo sehemu salama. Tumebakisha mchezo wa nyumbani mmoja na Mlandizi. Tukipata pointi tutaendelea kukaa vizuri, tutaendelea kubaki kwenye ligi. Nadhani hatuna kubwa ambalo linalihitaji kwa mwaka huu ni kubaki. Hayo mengine yakija basi tutapambana nayo, lakini la kwanza timu ibaki na timu imebaki.
Mwalimu, hongera kwa kumaliza mechi, lakini pia pole kwa kupoteza. Nataka kusikia kutoka kwako mwalimu, ugumu hasa wa mchezo mpaka unapoteza mbele ya Alliance ulikuwa wapi hasa? Utaanza kwa kutuambia jina lako.
Refari. Ugumu ni refari.
Tuanze kwa kutuambia jina mwalimu.
Mimi naitwa Miraji Fundi.
Ugumu wa mchezo?
Refari.
Kwa nini pengine umeanza kwenda moja kwa moja na mwamuzi na
Penalty aliyoitoa kwa kweli sisi imetuumiza. Na ni historia kwa refari huyu. Alifungiwa kwenye mechi ya Alliance na sasa karudi na bado anaendeleza kuwapa ushindi Alliance.
kwa maana ya mkwaju aliopatia Alliance haukuwa haraka?
Hakuwa rafu kabisa, hakuwa rafu kabisa.
Vipi?
Ni ize kabisa, yani refari kachukulia kwamba yeye ni sababu ya kuwapa goli.
Vipi kuhusiana na mbinu ambazo uliingia nazo? Kipindi cha kwanza zilionekana kufanya kazi, lakini kipindi cha pili licha ukiachana na mkwaju ambao alipata Alliance, lakini timu yako imeonekana kucheza chini sana kipindi cha pili.
Unajua ni moja moja ni refari huyo amewavunja watoto moyo. Hii ni timu ngeni kwenye ligi kuu, ni mara ya kwanza kushiriki kwenye ligi kuu. Sasa unapokutana na vitendo vya kuwakatisha tamaa na wengi wanafunzi humu ndani, basi imekuwa ni shida kidogo.
Sawa sawa.
Mwalimu, pengine yale kilichotokea kabla ya mchezo mlipokuwa mnafanya pitch film imewaathiri kwenye mchezo wa leo?
Mimi nasema kwamba sisi kwanza kufungwa ni tumezoea. Tumezoea kwa sababu timu yetu ndogo na tunakubaliana na matokeo kwa sababu timu ilijisajiliwa sio vizuri, lakini tunasema kwamba kitendo walichofanya Alliance kwa na mashabiki wao kilikuwa sio sahihi. Huwezi kumpiga mpiga picha wetu eti bila sababu zozote za msingi. Kama ungekuwa unaweza kupiga basi aje kupige maofisa ambao wengine wanaume, lakini unapompiga mtoto wa kike inakuwaje afu wewe ni mwanaume unaenda kumpiga mwanamke?
Lakini yote ni yote, si tuchukulie mchezo umekwisha, tumefungwa, tunaenda kujipanga kwa mchezo mwingine.
Mwalimu, kupoteza kwenye mchezo huu unaleta athari gani kwenye msimamo wa ligi ya wanawake ambapo nyinyi Gates Program mpo mpaka hivi sasa?
Kwetu sisi bado tunasema kwamba tuko kwenye hali ngumu, tutapambana mpaka hatua za mwisho na matokeo ndo kama hivi. Unapoenda kwa watu na ukuta matokeo yanakuwa mabaya, basi tutapambana. Naamini timu yangu hizi mechi zimekuwa kama ni mazoezi kwao ya kujifunza ligi kuu ikoje.
Ahadi yako kwa mashabiki wa Gates Program?
Wawe na tumaini na timu yao kwa sababu timu yao ni ndogo, lakini bado inaonyesha ushindani kwenye ligi kuu.
Kwa kumalizia mwalimu, neno moja kwa wasimamizi wa ligi kuu ya wanawake kwa maana ya bodi ya ligi.
Waangalie marefali wanaowapanga kwa kweli. Hilo ndo neno langu la mwisho, waangalie, siwalaumu kwa marefali wengi wako vizuri, lakini huyu alifungiwa na Alliance, anakujaje kupewa tena mechi za Alliance achezeshe?